Pata habari kutoka Mudisha TV, utaelimika, kuburudika na kuhabarika.
Liko la vijana wa Mlijo, wakija wanatembea mchana wanavaa hijabu hapa. Samahani kwa maneno magumu haya. Mchana huwa wanavaa hijabu. Kwa hiyo wanapita humu kama kumbe wanachunguza mlango huu ni mgumu kiasi gani. Usiku wanapita nao. Wanatokea Mlijo hapa. Kwa mimi nalifahamu kama DC. Kwa hiyo sio kaulizo ulijuaje, ndio utaratibu, ndio mambo yenyewe yanapotokea. Vijana wanatoka pale wanakuja mchana wanatembea kama watu wa kawaida. Kwa wengine wanakuwa wamejifutafuta, wanafikiri kama ni kina dada, lakini wanakuwa ni nini? Ni wanaume. Inafanyika hiyo hata kwenye utekaji Dar es Salaam. Sasa na huku inaonekana imeanza kuchukua kasi. Na mwana mtu anapita unafikiri ni mwanamke, kumbe ni anachunguza tu mlango wako, kama unaonekana sio imara usiku wanapita na mlango wako. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo, lakini nalo tumeshamtandao, tumeshaujua na unafanyiwa kazi. Kuna uvunjaji huo. Lakini unyang'anyi wa kutumia silaha hapo unaonekana umetokea mara moja, na kuna habari ya mauaji nayo imetokea mara ngapi? Hata leo kuna mtu mmoja amejitundika gongo, nafikiri baadaye baada ya gongo kumzidi akanyamaza. Nafikiri kuna mtu mmoja kama hivyo leo ametokea. Ni jana. Yani yeye alikuwa amefurahi akaenda akapiga ile kitu ya alinywea wapi, nafikiri alikuwa hakula. Sasa kuamka ikashindikana, kwa hiyo akawa amenyamaza. Lakini kuna mambo yanatokea, mambo ya kipelelezi huyo hatuyasemi. Kuna watu wameanza kutokea wapya, wao tunaonekana tunawakuta mpaka sasa wanaonekana wengine wana masikio ya tembo, wengine meno ya tembo, nao tumeanza kuwapata. Sitaki tu niseme, lakini kuna mmoja nafikiri ndani ya siku mbili hizi tumemkuta kwenye guest house, yuko kwenye biashara ya meno ya tembo hapa hapa kwetu, naye tunaye. Kwa hiyo niseme tu vyombo vya usalama vinafanya kazi yake, na unapoona wanafanya kazi yake, naomba uwaruhusu wafanye, kwa sababu tunataka tufikie kiwango ambacho wenzetu huko nje nao wanaishi. Isionekane ukimwona tu mtu anajambia lake, kwa sababu kuna mila na desturi. Mila na desturi ya Wamasai na Wakuria, yaani kisu lazima kiwe hapa. Ukifika Ukuliani utaona tu watu wala hawavai nguo hizi, lakini utakuta sasa unaweza kuogopa hata kupita hiyo utapishanaje. Lakini inaonekana watu wengi wanaamini hivi. Japokuwa mimi wanaamini ukiwa na silaha unakuwa hauko salama zaidi kuliko kutokuwa na silaha. Hii ni imani yangu mimi sasa. Yaani ukiwa na silaha naamini unakuwa hauko salama zaidi kuliko, kwa sababu anayekuvamia inabidi aje na nguvu kuliko silaha uliyo nayo. Lakini kama huna silaha anajua huyu jamaa atampiga makofi, kwa hata kukimbia unapona. Hii ni imani ya kwangu. Kwa hiyo niwahakikishie tu ndugu zangu kwamba tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunafika mahali ambapo wilaya itakuwa imetulia. Ikitulia, kila mmoja atafanya shughuli za maendeleo kwa utaratibu unaokubalika na serikali, na kila mmoja atakula matunda ya uhuru. Baada ya maneno haya, nikiamini kwamba tumefunguliwa, ninaamini sasa na kufungua mjadala.